Waziri wa Fedha Balozi Hamis Musa Omari amesema Tanzania ipo katika nafasi adhimu ya kuwa kitovu cha biashara na usafirishaji katika ukanda wa Afrika Mashariki na Kati, akisisitiza kuwa jiografia ya nchi na rasilimali zake ni fursa kubwa ya kiuchumi inayopaswa kutumiwa kwa ufanisi wa hali ya juu. Akizungumza wakati wa ziara katika ofisi za forodha za Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA, Waziri Omari alisema Tanzania imebarikiwa kuwa na lango la bahari kupitia bandari ya Dar es Salaam, jambo linaloifanya kuhudumia si tu nchi jirani bali pia mataifa mengine yasiyo na bandari. Mimi naitwa Mika Ndaba na hizi ni ripoti zaidi.
Ni nafasi yetu sisi kama Tanzania, nafasi yetu ya kijiografia kama Tanzania kuhudumia mataifa mengine ambayo ni jirani zetu. Wengine hawana lango hili la bahari ambalo sisi tunalo. Wengine wanalo, tumepakana nao akina Kenya, Msumbiji, lakini mataifa mengi ambayo yametuzunguka yanatutegemea sisi. Unapotegemewa na majirani, ina maana sisi ndo ambao tunapaswa tuwe na ufanisi wa kutosha kwa ajili ya kuhudumia majirani zetu vile vile. Na kwenye hili nategemea ufanisi wetu end to end. Usizungumzie peke yake ufanisi wa bandarini, lakini miundombinu yetu ya kuwasaidia majirani, of course si la forodha moja kwa moja, lakini tunapofika kwenye mipaka yetu na wao vile vile kuwe na ufanisi. It has to be end to end. Nimezungumza challenge ya Tunduma, tunadhani kwa sababu ya efficiency ya bandari ya Dar es Salaam tuna create tatizo upande wa kwenye boda yetu ya Tunduma. Maana yake lakini vile vile ni kwamba tunahitaji kuangalia na kule vile vile. Kwa hiyo ufanisi uwe kote, isiwe sehemu moja, lakini uwe kote. Na mara mbili tatu nimesema angalau kuna mchumi mmoja Profesa Paul Collier, najua Benki Kuu mlikuwa mnampenda kidogo, amekuja mara nyingi Tanzania, ameshauri sana Tanzania. Kwenye kitabu chake kimoja kile The Bottom Billion alizungumzia curses, ndio curses nini sita, na mojawapo unapokuwa landlocked alafu ukawa landlocked na jirani mbaya, a bad neighbor. Wewe uko landlocked alafu jirani yako ni bad neighbor. Anasema kuwa landlocked sio tatizo, lakini unapokuwa landlocked na bad neighbor, hapo ndipo penye tatizo. Na mfano wake mzuri akasema Switzerland is a landlocked country, lakini imezungukwa na nchi ambazo kuna seamless infrastructure, kuna seamless facilitation ya biashara, na kwa hivyo wenyewe hawahisi ile challenge ya kwamba wao ni landlocked. Kwa sisi Tanzania tujitahidi kuendelea kuwa jirani mwema kwa majirani zetu wote, lakini ndani yake sisi tunufaike na uchumi mkubwa wa biashara za mpito zinazopita za transit ili kufanikisha ya kwao vile vile. Ndani yake inaweza ikatujengea vile vile kitu kingine cha ziada ambacho tutakuja kuzungumza kwengine. Kwa hiyo idara ya forodha ina jukumu la kufacilitate hii biashara ya mpito end to end, hasa upande huu wa kuingia na upande wa kutoka. Tumekuwa tunakizungumza mara mbili mara tatu wiki mbili hizi, tumekutana na wenzetu wa Wizara ya Uchukuzi kuangalia nao nafasi yao. Kuna role ya TPA kuimarisha bandari upande wa Kigoma. Mungu ametubariki, tuna ziwa ambalo ni refu zaidi kuliko yote duniani, Lake Tanganyika kule, lakini bandari tunahitaji kuziimarisha ili kinachotoka hapa pengine tukiunganisha na SGR kikifika Kigoma kifike DRC mapema kwa urahisi zaidi, na pengine tupunguze congestion ya Tunduma ambayo mwenyekiti umeizungumza. Kwa kuna kazi kubwa ya kuifanya. The maritime industry ni muhimu ku create biashara kwa upande wetu. Kuna miradi mikubwa inaendelea ya SGR huu ambao of course TAZARA upande mmoja itatupunguzia mzigo wa barabara. TAZARA inafufuliwa upya, mnajua. SGR imeshafika Dodoma, mwelekeo ni kwenda mpaka Mwanza, alafu ichepuke elekee na Kigoma. Itasaidia kiasi kubwa vile vile kupunguza matumizi ya barabara. Najua mmesikia vile vile Mheshimiwa Rais wakati anazindua Bunge la 13 alizungumzia mradi mwingine wa SGR upande wa kaskazini, Tanga, Arusha, Musoma. Wenzetu wa Uganda wanaosubiri kwa hamu itakapotokezea, manake bandari ya Tanga nayo itakuwa na fursa kubwa ya kuhudumia Uganda, Sudani ya Kusini na nchi nyingine. Alizungumzia pia mradi mwingine wa SGR bandari ya Mtwara, Mbamba Bay kuja Liganga na Mchuchuma huku upande wa Ludewa. Kwa hiyo nayo inategemewa ifungue biashara zetu kuelekea Malawi na nchi nyingine za jirani. Kote huku forodha itakuja kuwa na role kubwa zaidi.
Na hili jukumu lake nafikiri tuendelee kuliona na sisi tuwe tayari, tuwe dynamic kuweza kuchukua jukumu letu.
Kwa hiyo tunakwenda huko kwenye professionalism, tuko hivyo. Siku hizi hatuna total tax person. Ilikuwa zamani, sasa hivi tuna specialize watu wa forodha, tunawaendeleza wawe na multidiscipline. Lakini pia hata kwenye domestic pia wanatakiwa kuwa na multidiscipline na wao tunawaendeleza. Swala la evasion ni mapambano yanayoendelea. Tumepokea maeneo yote na chini ya board ambao wako makini wanafuatilia, tutaendelea kupambana nayo, lakini tupo tayari sasa kwenda na kasi ya ongezeko la mizigo kwenye bandari ili clearance ya mizigo iwe kwa kasi, na kama waziri na ni commissioner alivyosema, tumeanza kufanya kazi 24 hours, nafikiri itasaidia sana.